Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo na kusalimu, ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Wakati huu mpendwa, ningependa kukukaribisha sana kwa njia ya kipekee ili ushirikiane nami katika kujifunza neno la Mungu, ujumbe ambao nimeuandaa kupitia kwa wimbo unaopendwa na unaoimbwa na watu wengi unaosema usinipite Mwokozi. Basi kabla ya kujifunza ujumbe huo, ningependa tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu sema nami. Nipe ujumbe wa kueleza msikilizaji na mtazamaji mpendwa, ujumbe ambao utamsongeza karibu nawe. Kadhalika nami pia ujumbe huo unisongeze karibu nawe. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa, napenda nikueleze ya kwamba kuna ujumbe ambao nataka kuleta kwako, na ujumbe wenyewe ni ujumbe ambao unapatikana katika wimbo ambao unaimbwa na watu wengi sana. Ni wimbo ambao ulitungwa na mtunzi ambaye aliitwa Fanny Crosby. Na Fanny Crosby alikuwa ni mshirika wa kanisa la Methodist. Napenda niseme ya kwamba binti huyu akiwa mdogo, akiwa na umri wa wiki 6, aliweza kuwekwa ndawa katika macho yake na daktari, na kisha macho yake yakapotea na akawa kipofu. Binti huyu alizaliwa katika mji wa New York tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka wa 1820. Na kama watoto wengine wale vipofu, alipelekwa shule ya vipofu na akasoma na akahitimu, hata baadaye akaja kuwa mwalimu katika shule ya vipofu, na kisha baadaye pia akaja kuolewa. Sasa binti huyu ambaye nimekwisha kuambia kwamba alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Methodist, Mungu alimfanikisha kutengeneza nyimbo nyingi kulingana na mtunzi ama kulingana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni editor wa kanisa la Kimethodist ama United Methodist. Alikiri ya kwamba binti huyu alitengeneza zaidi ya nyimbo 850,000. Nakumbuka ni mtu kipofu, binti kipofu anafanikiwa kutengeneza nyimbo zaidi ya 8,500, jambo ambalo kwa wengi walio na macho hata hawawezi kufanya. Lakini nataka niseme tu kwa kifupi ya kwamba binti huyu ambaye nimekwisha kuambia kwamba alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka wa 1820, nisiye nikasahau, alikufa tarehe 12 mwezi wa pili 1915 akiwa na umri wa miaka 94. Alipitisha hata miaka ambayo Mungu alikuwa amepeana katika Zaburi 90, ambapo alisema ya kwamba miaka yenu itakuwa 70 na mkiwa na nguvu itafika 80. Lakini huyu aliongezewa hata ikapitilisha. Sasa nataka nieleze kwa kifupi ya kwamba wimbo huu ambao tunaimba Usinipite Mwokozi, naomba niweze kuimba mafungu machache vile nitaweza, lakini nitaimba kwa lugha ya Kiswahili. Yeye aliweza kutunga wimbo huo kwa lugha ya Kiingereza, kisha baadaye ukatafsiriwa na makanisa mbalimbali ya Kiprotestanti. Na inajua kwamba hata Wakatoliki na watu wa dini mbalimbali wanaimba wimbo huu kwa sababu ni wimbo ambao una mafunzo maalum. Hebu nijaribu kuimba vile nitaweza. Naomba niimbe vile nitaweza. Inasema: Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. La pili lasema, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Nimebakisha mafungu mawili, lakini mpendwa, hebu niseme ya kwamba wimbo huu ambao ulitungwa na Fanny Crosby, nataka nieleze ni kwa sababu gani aliutunga na alikuwa wapi. Nataka niseme ya kwamba siku moja, kama vile Yesu alizungumza katika Mathayo 25 ya kwamba nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama, aliamua siku moja kutembelea gereza, akijua ya kwamba kuna watu wengine gerezani ambao hawana mtu wa kuwasuru, hawana mtu wa kuwatembelea. Na alipotembea akaongea na wale wafungwa, na nyimbo zake kwa sababu zilikuwa zimejulikana zikaimbwa na wale wafungwa, nyimbo zake. Historia hainielezi ni mahubiri gani alihubiri, ila inaniambia kwamba nyimbo zake ziliimbwa. Na kumbuka ya kwamba nyimbo zenyewe ni mahubiri. Watu wengine kwa kuwezeshwa na Roho wa Mungu wanatengeneza mahubiri kwa njia ya nyimbo, wanaimba nyimbo kama njia moja wapo ya kuhubiri. Na sasa nyimbo zile zilipoimbwa zikagusa mioyo ya wafungwa. Zile nyimbo waliposiimba zikagusa mioyo yao, na ndiposa mfungwa mmoja akasema kwa lugha ile ya Kiingereza, akasema kwa sauti ya unyenyekevu ama kwa sauti ya kuonyesha ana huzuni na kilio cha kutaka kuokolewa, ama kwa kilio cha kumsihi Mungu, akasema kwa lugha ya Kiingereza, "Good Lord, do not pass. Good Lord, do not pass me by." Naomba nirudie. Akasema kwa Kiingereza, "Good Lord, do not pass me by." Kwa lugha, nikitafsiri lugha hiyo ni kana kwamba alikuwa anasema Mungu mwema, no, si Mungu, Bwana mwema usinipite. Bwana mwema usinipite. Aliguswa na zile nyimbo, akajisikia, akajihisi moyoni mwake ya kwamba asingependa Mungu ampite wakati anakuja kuwachukua watakatifu wake. Kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba Yesu atakaporejea atawachukua watakatifu wake, kisha ataenda nao mbinguni. Nakumbuka kuna maneno mengine Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24:41, akasema ya kwamba wanawake wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Mmoja ataachwa, atapitwa. Ndio wimbo unasema usinipite. Alafu Luka sura ya 17:36 inasema ya kwamba watu wawili watakuwa shambani, mmoja atanyakuliwa na mwingine atapitwa, mwingine ataachwa, ama kwa njia nyingine atapitwa. Kadhalika pia Crosby alifikiri na aliamini ya kwamba kuna watu wengine hawana mtu wa kuwaangalia, wanapitwa. Sawa yule Msamaria, yule aliye, unakumbuka yule mwizi, mtu aliyepigwa na wezi, akapigwa na wezi, Na alipopigwa na wezi, kuhani alikuja akampita. Watu wale walioaminika ndio watu wa Mungu walikuja wakampita, lakini Msamaria mwema hakumpita. Alienda akamhurumia, akamchukua, akampandisha kwa punda wake, akampeleka hotelini mahali ambapo alitunziwa. Ndio Finney alielewa ya kwamba kuna watu wanapitiliwa, wanapitwa, hawaangaliwi kama vile wakoma nyakati za zamani. Lakini moyoni mwake akajihisi ama moyoni mwake akawa na imani ya kwamba hakuna mtu hata mmoja Yesu anaweza kumpita. Sasa sikia mpendwa, historia inaonyesha ya kwamba mwaka wa 1868 alipokwisha kuongea na wale wafungwa usiku, akaenda akafikiria maneno ya yule mfungwa, ama lile neno mfungwa alisema ya kwamba Bwana mwema usinipite. Akafikiria maneno hayo, na ndiposa akatunga wimbo huo ambao nimekwisha kuutaja. Lakini nataka niseme ya kwamba wimbo huo ulikuja ukaonekana ya kwamba ni wimbo unao mafunzo maalum, ama wimbo ambao ulipendeza mno, na ndiposa kundi liitwalo Devotion for Christian Association mwaka wa 1870 wakaweza kukusanya nyimbo zake. Lakini nataka niseme ya kwamba wimbo huu wake ulipendwa mno, na ndiposa tunaambiwa kwamba watu mashuhuri mno kama vile Dwight Moody ambaye alikuwa ni mwinjilisti wa Kimarekani aliyekuwa na sifa kubwa, na mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ira D. Sankey, mwimbaji mashuhuri wa Kimarekani karne ile ya 18 ambaye alizaliwa 1840 na akafa 1908, pamoja na huyu mwinjilisti maarufu wa Kimarekani ambaye alikuwa anaitwa Dwight Moody, miaka ile ya 1870 72 aliweza kukiri ya kwamba huyu Finney nyimbo alizotunga zilikuwa nyimbo nzuri mno na za kiroho, lakini zaidi sana walisifu wimbo huu ambao unaitwa au unaosema usinipite Mwokozi, walipokuwa katika mahubiri ya uhuisho kule London, Uingereza. Wakakiri ya kwamba wimbo huo ni wimbo ambao unapendeza mno. Nataka niseme ya kwamba pia inasemekana kwamba Fanny Crosby wimbo huu alipoutunga alikumbuka juu ya wale vipofu ambao tunapata katika Mathayo sura ya 20, Mathayo sura ya 20 lile fungu la 29 hadi 31. Akakumbuka juu ya wale vipofu ambao walikuwa wanamsikia ama waliomsikia Yesu akipita, wakasema, Bwana uturehemu. Wakapasa sauti wakisema, Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Wakalia kwamba wakiita Bwana aweze kuwarehemu. Alafu pia akakumbuka juu ya yule kipofu Bartimayo katika Marko sura ya 10 fungu 46 hadi 47, ambaye alipasa sauti akisema ya kwamba mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Watu walijaribu kumnyamazisha, lakini hakunyamaza kwa sababu alitaka Yesu amrehemu, alitaka huruma za Yesu. Na ndiyo sababu Finney anasema ya kwamba usinipite Mwokozi. Sawa vile wale vipofu hawakutaka Mwokozi wapite, maana walitaka awafumbue macho. Lakini nataka pia niseme ya kwamba Finney alitembelea gereza. Kwa nini? Naamini ya kwamba kivyangu, naamini ya kwamba alifanya kazi kama ile ambayo Yesu alisema Roho wa Mungu alishuka kwake amuongoze kuifanya. Sikia mpendwa, katika Luka sura ya 4 mstari ule wa 16, sikia mpendwa, inasema nani huyu Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaia, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Yesu anasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Finney alitembelea gereza ili kuwaambia wafungwa ya kwamba Bwana anawataka wafunguliwe. Si kifungo cha mwili, kifungo cha rohoni. Kuna wengi wamefungwa kiroho na dhambi. Ni wafungwa wa dhambi, wamefungwa na dhambi ya wizi. Wameshindwa kujiondoa katika wizi, wameshindwa kujiondoa katika uasherati, wameshindwa kujiondoa katika vitendo vya kulawiti, wameshindwa kujiondoa kwa vitendo vya unyang'anyi, wameshindwa, ni wafungwa, wamefungwa na dhambi hiyo, ni mateka wa hiyo dhambi inawatawala. Yesu alikuja kuwaambia wafungwa jinsi hiyo wafunguliwe, na ndiposa Fanny Crosby akatembelea gereza kuwapa habari njema wale wafungwa kupitia kwa nyimbo zake, ili waelewe ya kwamba Bwana anawataka wawe huru kutoka kwa utumwa ama kutoka kwa kifungo cha dhambi. Anawataka wafunguliwe kiroho, wasiwe mateka, wasiwe wafungwa katika hali ya kidhambi. Na ndiposa mmoja wao akaguswa, akasema, Bwana mwema, usinipite. Usiku huo Finney akafikiria na akaandika wimbo. Lakini nataka niseme alikuwa ni kipofu. Lakini Yesu alikuja ili kuwafanya vipofu wa kawaida, wa vipofu ambao wamepofuka macho ya kimwili wafunguliwe, na vipofu wa kiroho ambao hawajioni, hawaoni hali yao, hawaoni kwamba wao ni wapotevu. Wafunguliwe macho ya kiroho, waone upungufu wao, waone kupotea kwao, ili wamtafute Mwokozi awafumbue macho ya kiroho, wapate kuona utukufu wa Mungu na wapate kuona maajabu ya Mungu ambayo anawatendea. Sasa mpendwa, naomba turudi kwa ule wimbo. Sasa tuangalie kwa kifupi ya kwamba Finney anaposema ya kwamba usinipite Mwokozi nisikie, yeye ni maneno yale ya yule mfungwa, yeye vile Roho alivyomuongoza akatunga wimbo kwa njia ya kusema usinipite Mwokozi unisikie, unaposuru wengine usinipite. Neno hili linanitia woga. Unaposema Mungu ya kwamba usinipite unaposuru wengine, je, una hakika ya kwamba akija kwako atapendezwa na namna unavyoishi? Nakumbuka mhubiri mmoja alikuwa rafiki yangu ambaye aliaga, sitaki kusema ni lini. Akaniambia alipokuwa mchungaji Nairobi alitembelea mshirika wake. Na alipotembelea mshirika akamwambia, Pastor, tangu leo nimehama hii nyumba hii. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, mimi nisingependa unikute kwa nyumba yangu, unikute na marafiki zangu wanakula na kunywa vitu ambavyo havipendezi. Sikia, huyu mshirika anaona aibu mchungaji atembee kwake apate ana vitu visivyopendeza, apate anakunywa na anakula vitu visivyopendeza. Sasa mpendwa, unapoimba usinipite Mwokozi, unaposuru wengine, una hakika ya kwamba Bwana akija hutaaibika? Kuna watu wengine wanapoona wageni wanakuja wanakimbia kimbia, aidha walikuwa wanavaa nguo ambazo hazipendezi, wanaenda wanabadilisha, maana wanaona aibu kukutwa na marafiki wakiwa katika hali pengine chafu ama zisizopendeza. Nataka nikusihi kwa jina la Yesu ya kwamba wewe na mimi tunatakiwa kuwa tayari wakati wowote. Endapo tunataka Mungu akisuru kwa wengine asuru kwetu, inatupasa kuishi maisha ya tahadhari. Tule kulingana na mpango wa Mungu, tunywe kulingana na mpango wa Mungu, tuvae kulingana na mpango wa Mungu, tujirembeshe kulingana na mpango wa Mungu, ili anaposuru kwetu asiaibike kutuona vile tulivyo. Maana akiaibika kutuona vile tulivyo, hakika tutaangamia ama atatupita. Ndio. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa natoka Misri wakienda Kanaani, Kutoka sura ya 12 mstari wa 7 Hadi mstari wa 23 tunaona ya kwamba wakaambiwa wapake damu kwenye miimo ya milango yao, ili yule malaika wa kuangamiza akija akipata milango iliyopakwa damu asiangamize walioko ndani. Malaika yule alikuwa anapita anapita. Na ndio naona tunakula karamu ya Bwana ambayo inaitwa kwa Kiingereza Passover. Passover, Passover, Passover. Yaani anapita anapita, anaangamiza wale ambao hawana damu ama damu haikupakwa kwenye milango yao. Hii inamaanisha ya kwamba moyo wangu unahitaji kuguswa na damu ya Yesu. Malaika anapokuja akiangamiza wale ambao hawajaguswa na damu ya Yesu, asiniue. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba Fena anaposema ya kwamba unaposuru wengine, Bwana na wasuru wateule wake, na wateule ni wale wamekubali kutakaswa. Inakubidi na nibidi kumkubali Yesu anitakase moyo wangu, ili Mungu anaposuru watu wake asinipite, maana mimi ni wake, atembee kwangu kama alivyotembea kwa Ibrahimu na kwa Lutu. Anasema Bwana unisikie, unisikie. Zaburi 50:15 neno linasema ya kwamba uniite wakati wa mateso nitakuitika. Unapomuita Mungu atakuitika. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba hakuna hata mtu mmoja Yesu anakataa. Hakuna mtu mmoja hata mmoja hata mmoja atasahauliwa, isipokuwa wewe au mimi ndio nitajifanya kukataliwa ama kusahauliwa. Ndio fungu la pili anaposema kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Mimi nikiangalia katika Biblia naona ya kwamba Ufunuo sura 21 inaonyesha ya kwamba Yesu anakalia kiti cha enzi, kiti cha rehema, akingojea wewe na mimi tumuite katika maombi. Kama vile ambavyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 1 inasema tunaye muombezi kwa Baba, ndiye Yesu, anakalia kiti cha rehema, ili napoomba anasikiliza maombi yangu. Kama ni dhambi ninaungama, ananisamehe na ananitakasa. Kisha anamwambia Baba ya kwamba mtu huyu ameniamini na amenikubali, nimemsamehe na nimemtakasa, ndipo ninakubalika kuandikwa jina katika kitabu cha uzima. Anaposema ya kwamba kiti chako cha rehema na kitazama, inakubidi wewe na mimi tutazame kiti cha rehema kwa macho ya kiroho. Tumuone Yesu ameketi katika kiti cha rehema. Tumuone Yesu ameketi katika kiti cha rehema ili kungojea wewe na kuningojea mimi niungame na nitubu kikweli ili nipatanishwe na Baba. Ndiyo. Fungu la 3 anaposema ya kwamba sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Daudi alisema, alimwambia Mungu ya kwamba uso wako uwe kwangu. Tunahitaji Mungu atuangalie na uso wake wa huruma, atuangalie na uso wake wa huruma. Ndiyo. Lakini pia tuwe tayari kumwabudu kwa kweli na roho. Tumwabudu kwa kweli na roho. Nataka nimalizie nikisema fungu lile la 4 anaposema wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Yeye Feni alijitambua na aliamini ya kwamba hana mfariji mwingine ila ni Yesu. Lakini nataka nikwambie katika Yohana sura ya 16 Yesu alisema sitawaacha ninyi mayatima, nitawatumieni msaidizi gani? Roho Mtakatifu, ili aweze kuwa mfariji wetu tunapokuwa katika shinda, tunapofiliwa, tunapougua. Roho anakuja ndani yetu, anatufariji, anatupa maneno ya kutupa faraja, anatupa maneno ya kututia nguvu, ya kutuondolea woga. Mpendwa, nataka nikuambia ya kwamba Yesu ananihitaji sasa, Yesu anakuhitaji sasa ili utengeneze moyo wako ufae kutembelewa. Ni utengeneze moyo wangu, nitubu dhambi, niungame dhambi ambazo naweza kuwa nimezitenda. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 fungu la 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 fungu la 9 inasema tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wake atatusamehe na kutuondolea na udhalimu wote. Mpendwa, Yesu anakuhitaji, Yesu ananihitaji. Tutubu kikweli, tuungame kikweli, tusamehewe, ili anaposuru wengine asitupite. Kwa maana kama tutakuwa katika maisha ya dhambi tutapitiliwa. Kumbuka, Yuda alipitiliwa na wokovu, alipitiliwa na wakati wa kuokolewa, kwa sababu aliishi maisha ya kumsaliti Bwana, maana alitamani pesa zaidi ya kingine chote, akapitiliwa na wokovu.
Kumbuka wakati wa Nuhu, watu walipitiliwa na wokovu, maelfu na maelfu wakaangamizwa. Kumbuka wakati wa Sodomu, watu wengi wakaangamizwa, wakapitiliwa na wokovu. Bwana akawapita, akamchukua Lutu na binti zake wakaenda, wakaokolewa katika mji wa Sodomu na Gomora, wakapitwa. Lakini Lutu hakupitwa. Bwana karibuni anakuja kuwachukua watu wake. Lakini jua ya kwamba kuna wale watapitwa. Watu gani? Wale ambao damu ya Yesu haijagusa mioyo yao, wale ambao hawajampokea Yesu kuwa mwokozi wao. Yeye atakapokuja kuwachukua walio wake, wale ambao wamemkataa watapitiliwa, watapitwa. Tena nasema ya kwamba unaposuru wengine usinipite. Karibuni Bwana anakuja. Singependa upitiliwe, singependa nipitwe, lakini hebu tumsihi Bwana aweze kutusaidia kushinda dhambi ambazo zimetulemea. Roho wake atufunulie tuweze kuelewa ni wapi na wapi tumekosa, atupe uwezo wa kutubu na kuungama kikweli ili tukubalike na tuweze kuwa katika hesabu ya wale ambao watatwaliwa mbinguni, tusiye tukapitwa. Feni anasema ya kwamba Bwana, Bwana unisikie, unaposuru wengine usinipite. Bwana hapangi kukupita. Hakuna hata mmoja Bwana amepanga kumpita. Kama utapitwa, basi itakuwa ni ya kwamba ni we mwenyewe umeamua kuishi maisha ambayo atafanya upitiliwe. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, kama vile ambavyo Feni aliimba. Iwe ni maombi yako, iwe ni maombi yangu, ya kwamba tuwe tunamwambia Bwana usinipite, lakini tuhakikishe na tuone ya kwamba kikweli tunaishi maisha ambayo hayatamfanya Bwana atupite. Hebu niweze kuomba kwa ajili yako nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu, Mungu atatutia mawazo kama yale ya Feni ya kutaka hata kuwasuru wafungwa, kuwasuru wale ambao wanasinda na kuwasaidia, na tena kuweza kuwa wahubiri hata kupitia kwa kuimba, na kwa njia yote ile Mungu atakusaidia kuhubiri kwayo. Bwana akusaidie uweze kuitumia. Unaweza kuhubiri kwa kuimba, unaweza kuhubiri hata kwa kuongea kama vile ninaongea, unaweza kuhubiri hata kwa njia ya matendo, kwa kupeana, kwa kusaidia maskini, na kwa njia hiyo utakuwa katika hesabu ya wale ambao watapewa taji ya uzima ambayo Bwana atakuja kuwalipa wale wanaomtumikia. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji na mtazamaji mpendwa. Naomba utupe roho kama ile ilikuwa ndani ya Fanny Crosby, ya kutambua ya kwamba wewe tu ndiwe tunatazamia, wewe tu ndio mfariji wetu. Na tuwe na hiyo moyo, tuwe na huo moyo wa kutembelea hata wafungwa. Lakini zaidi ya yote tuhakikishe ya kwamba ndani yetu hatuna jambo ambalo litatufanya kupitwa na wewe. Maana Feni anasema ya kwamba usinipite, usinipite unaposuru wengine. Bwana, utakaposuru wengine usitupite. Tuweke katika hesabu, tuandike katika kitabu za uzima, ili tuwe baadhi ya wale ambao utakuja kuwachukua na kuwapeleka nyumbani mbinguni. Asante. Yeyote aliyesikia ujumbe huu, Baba, naomba ya kwamba umsaidie kukutafuta, umsaidie kuungama kikweli na kutubu kama kuna dhambi imefisika ndani yake, ili aweze kuwa mmoja wa wale watakaotwaliwa mbinguni. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Lakini pia ukitaka nifundishe fundisho lingine kwenye simu yako, naomba usubscribe. Nasikitika niseme ya kwamba itakuwa vingumu sasa kuendelea kuwatumia watu vile nilivyokuwa naendelea kuwatumia, kwa sababu sitajua ni yupi aliyesubscribe na ni yupi ambaye hakusubscribe. Kwa hivyo nakusihi ya kwamba kusubscribe kutakusaidia sana kupata mafundisho yangu hata kama simu yako imefungwa. Asante kwa kunisikia. Mungu akujalie baraka kwa wingi, na ikiwa ni mapenzi yake atanisaidia tena, nitaleta mafundisho mengine kwa njia ya nyimbo. Asante, neema ya Mungu iwe nyingi kwako.